Yesu, Yesu, nalihitaji jina lako ili niwe salama. Yule mama aliyekuwa damu miaka 12, ili atoke katika ile hali aliyokuwa anapitia, alimuita Yesu mwana wa Daudi amrehemu. Alihitaji rehema. Yule kipofu Bartimayo alisikia Yesu anapita, hakuomba maombi anionekanie na vitu vingine. Aliomba rehema akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kipofu mmoja aliyekuwa ameketi njiani mahali, alipokuwa Yesu anapita, wakoma walipokuwa wanamwona Yesu anapita, walimwambia Yesu turehemu. Rehema mlango wa kuzaa nyakati mpya. Mwite Yesu, mwite Yesu. Jesus. Mandora sakarabasi. Yesu, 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 nalihitaji jina lako ili niwe salama. Nalihitaji lako ili niwe salama. Sema Yesu, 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 hallelujah, Yesu, Yesu, oh, nalihitaji jina lako ili niwe salama. Nalita, nalihitaji jina lako ili niwe salama. Sema Yesu, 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 nalihitaji jina lako ili niwe salama. Nalita, nalihitaji jina lako ili niwe salama. Taifa lako tumekuja mbele zako,
Angalia Baba,
mtoto wako tumekuja mbele zako,
angalia Baba,
taifa lako tumekuja mbele zako.
angalia Baba,
Angalia, angalia,
angalia Baba,
angalia,
angalia
angalia,
Baba,
angalia,
angalia Baba,
angalia,
angalia Baba,
angalia, angalia,
angalia Baba,
angalia.
angalia Baba.
Hebu nenda mbele za Bwana, sema na Bwana majira haya. Piga magoti yako, nenda mbele za Bwana kwa toba. Sema naye sasa, anatusikia. Baba wa Mungu wa rehema, tunakuja mbele zako watoto wako, tunasogea katika kiti chako cha rehema. E Bwana, leo Ninaungana na mtazamaji huyo aliyeko online na msikilizaji huyo Bwana, tunaomba sasa, tukuja mbele zako, tunapiga magoti yetu, tunaomba toba na rehema. Na Bwana, tumekukosea Baba, tumekukosea Baba, tumezini Baba, tumeiba Baba, tumeua Baba, tumelawiti Baba, tumemwaga damu isiyo na hatia Baba, tumesema uongo Baba, tumesengenya Baba, tumekuwa watu wa kiburi Baba, tumekuwa watu wa majivuno Baba, tumekuwa watu wa siasa Baba, tumesema ya uongo Mungu ile nenda zako nina rehema juu yangu, juu ya kanisa, juu ya taifa, juu ya familia, juu ya nchi. Mungu wa rehema, ni rehema, nisamehe, nisamehe. Niko mbele zako Bwana, tunaungana, tumetoa mimba, tumeua, tumelawiti, tumefanya yasiyofaa watoto wako. Asubuhi ya leo tunaomba rehema katika madhabahu ya mbinguni. Baba, uturehemu kwa kuwa maovu yetu yamekaa juu yetu, yamekaa mbele zetu, hata hutaki kutusikia. Ninatoba kwa ajili yangu kama baba, ninatubia mababa kwenye ndoa. Naomba rehema dhidi ya wakina baba, maana Bwana tumekupendi, hatukupendi, tumepoteza uhusiano na wewe, tumepoteza ukaribu na wewe, tumepoteza kawa baba wa taifa, wa kanisa, wa familia mbalimbali. Tunaomba rehema kama wa baba, kama wa mama. Ninaomba rehema kwa wakina mama wa taifa hili, wakina mama wa nyumba mbalimbali, wakina mama kwenye familia mbalimbali. Tunaomba rehema. Bwana, hawakukaa kwenye nafasi zao, mabaya yameingia, yamepita, mauti imeendelea kutupiga kwa sababu kiwango cha rehema ni kidogo. Tunaomba rehema kwa kuwa wewe ulituzaa kwa rehema yako. Mambo yamekataa kuzaliwa kwenye maisha yetu kwa sababu hakuna rehema. Huduma imekataa kuzaliwa, vipawa vimekataa kuzaliwa, utumishi wetu na huduma zetu zimekataa kukua kwa sababu kiwango cha rehema ni kidogo. Tunaomba rehema itakayoweza kustawisha huduma, itakayoweza kustawisha vipawa, itakayoweza kustawisha maisha. Naomba rehema zako Bwana, naomba rehema zako Bwana, naomba rehema zako Bwana, naomba omba rehema, sema na Bwana. Tunapita vipindi vya ukiwa, tunapita vipindi vya ukiwa. Omba rehema. Nimwombe mtumishi wa Mungu Eliza aje mbele, tuendelee kushirikiana kuomba rehema. Mtumishi wa Mungu Eliza aje mbele, tushirikiane kuomba rehema. Omba rehema mama, omba rehema dada, omba rehema kaka, omba rehema baba, omba rehema mtoto, omba rehema, omba rehema. Kuna vitu vinatakiwa kuzaliwa. Uchumi